Ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera kuna Rauli Graphic ya na mimi mtangazaji wako Sadma. Nimemtembelea leo mwanamuziki wa Bongo Flava, ataitambulisha kwa majina ili upate kumjua zaidi. Ya habari dada?
Poa.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Ni mara nyingi nakutafuta sana dadangu, lakini ndio hivyo tena, kukubahatisha ili nipate nafasi na wewe inakuwa ni ngumu sana.
Mbona mimi nipo tu.
Kweli?
Yes.
Ah, yani nimeshahangaika sana kupata. Ila nafurahi sana leo tumekutana pamoja, umekutana na ABEDI TV. Naamini watu watapata update nyingi kutoka kwako. Ya nyuma ya kamera niko na Rauli Graphic. Karibu sana kwa kumuona dada yetu, atakupatia jina yake. Samahani dada, wana ABEDI TV wangependa kujua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa DAYANNA.
DAYANNA.
Yes.
Ah, msanii wetu ana jina nzuri eh? Jina nzuri sana. Ya ningependa dadangu, kama nilivyosema awali hapo, nisema kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava. Ya, unaweza kuniambia namna gani ulipata ndoto ya kuwa msanii wa Bongo Flava?
Mi tokea zamani nilikuwa tu napenda, yani nilikuwa na ndoto ya kuwa mimi kuwa msanii.
Okay.
Yes. Kwa hiyo
Ya ukafanyeje ili kuwa msanii sasa?
Nilipambana. Nilianza kwanza kurekodi kwenye simu.
Okay.
Yes, maana nilikuwa sijapata management. Ndio nikaanza kurekodi kwenye simu, lakini mwisho wa siku ndo hivyo kakangu Clever Boy ndo akaja akaniambia bana, kuna kundi ambaye inakuhitaji inabidi uende ukaimbe.
Ya.
Yes.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, utapata mengi kuhusiana na dada yetu DAYANNA, msanii wa Bongo Flava. Ya dada DAYANNA, sasa hivi unapiga mziki wa kipekee au bado unapiga mziki kwenye kundi fulani?
No, tupo kwenye kundi lakini kila mtu huwa anapiga peke yake.
Ya ina maana unaweza kuwa kwenye kundi lakini ukipata feelings zako ukatoa ngoma yako.
Yes. Eh.
Okay. Changamoto ipi ambayo unayoipata kwa kuwa kwenye grupu?
Changamoto gazi kosi.
Ya.
Changamoto gazi kosi. Maana bosi anaweza kazingua bana. Tunamwambia bana bosi tunataka tuingie location, bosi anasema no. Wiki yao mwingii bana. Kwa hiyo subirieni. Kwa hiyo changamoto hazikosi.
Ya, kuna ngoma yako niliwahi kusikia hivi. Na mimi ile ngoma ilikuwa inaitwa My Number One. Ya, hiyo ngoma imekuwaje mpaka ikakosa kutrendi?
Tatizo watu wa kupromote walikuwa wadogo sana, alafu bosi wetu ni mbanizi sana.
Okay.
Yes.
Ya, hiyo ndio ilikuwa sababu ya ngoma yako kutokutrend.
Yani mimi hadi kwa sasa hivi ningekuwa na trendi kweli. Lakini tatizo sasa promoter yani ndo walikosekana.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, niko na dada DAYANNA, utamfurahia sana na ngoma yake ilikuwa ma number one.
Baby, you're my number one. Baby, you're my number one. Baby, you're my number one.
Ngoma kali sana ambayo imefanya vizuri, lakini tatizo tu ni hilo, haikutoka kwenye top 5, top 10 on trending. Ya dada DAYANNA, inawezekana kuna msanii ambaye anasikiliza au ambaye anaifuatilia ABEDI TV, anataka kufanya collab na wewe, inawezekanaje?
Be?
Ni kipi akifanya ili akupate umfanye naye collab?
Cha kwanza ongea na wakuu wangu. Yes, na cha pili ongea na bosi wangu hapo. Nitakuwa nipo huru.
Kweli?
Yes.
Yaani bosi akiruhusu basi, akifanya maongezi na bosi, bosi akiruhusu.
Yaani simple tu.
Kweli?
Yes.
Sasa hivi una ngoma ngapi ambazo zimeshakuwa mtandaoni?
Kwa sasa hivi?
Yeah.
Ana mbili.
Una mbili ambazo ziko mtandaoni.
Eh.
Na zile ambazo unaziandaa kuingia nazo studio ni ngapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni nne.
Nne ambazo unaziandaa.
Yes. Eh.
Ya, naamini unafanya mambo mazuri sana dada DAYANNA, anafanya mambo mazuri sana. Naamini utaendelea kumpata vizuri kwenye ABEDI TV. Tutakuletea mambo mengi sana kuhusiana na dada DAYANNA. Utafurahi sana, msanii wa Bongo Flava. Tuko pamoja naye midai. Endelea kutupata vizuri sana kwenye ABEDI TV. Kuna skendo fulani hivi na wanakulinganisha wewe na Dogo ZUUH. Inakaje kwamba yeye ako na level kuzidi? Unaishikiliaje hiyo skendo?
Ah, I say, ah ah. Yaani mimi mtu anilinganisha na Dogo ZUUH.
Yeah.
Ah, cha kwanza Dogo ZUUH namfunika bana, yaani hawezi akakuwa size yangu.
Kweli?
Yes.
Kwa kipi?
Ah, cha kwanza yeye anaimba nyimbo zake za asili asili.
Aha.
Alafu mimi hayo mambo nishachana nayo.
Ulitoka kitambo huko.
Yeah.
Unapiga za kisasa.
Eh.
Eh?
Yes.
Hata kwa ngoma zenu vipi unakompea ngoma zenu, ngoma zake na zako?
Cha kwanza kimuonekano na mzidi.
Kweli?
Yes.
Misimisi hizi.
Ah ah, japo ni misi lakini sio vile. Inabidi kwanza uwe misi kwa juu kwa chini eh, wacha kidogo.
Unatia shape.
Yes. Ngoma zangu zipo juu kuliko za Dogo ZUUH.
Okay.
Yeah.
Ya ndugu mtazamaji wa ABEDI TV, jicho la nyumbani, nilikuwa na mtangazaji wako Sadma, nilikuwa nikimtembelea dada DAYANNA na umepata mengi kuhusiana na dada DAYANNA, amekupatia story yake ya muziki ya Bongo Flava na mimi na mengine zaidi sana utaendelea kupata kwenye TV yetu ya ABEDI TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, share, comment pia na like. Utaendelea kupata update nzuri kwenye ABEDI TV.
Ninachotaka baby, tujenge tuwe kitu kimoja, usije kunitenga wende.